Funky Friday.
Funky Friday ya Five Select.
Ni furahi.
Yep. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We killing time like nobody's business. Kwa yule ambaye alikuwa hajui, design kama kesho ni sikukuu ya heshima yani. Yaani kesho ni sikukuu ya heshima yani.
Mwendo wa kutoa masaluti.
Design kama heshima ya Bongo Flava huku ina happen tomorrow, right? Hapo huku pia tunayo heshima ya kurudisha mpira wa kikapu mtaani.
Yep. Papa.
Au sio? Robo finali ya B-Ball Kings design kama ndio imefika na ziko timu 8 ambazo zimebaki zinachuana.
Yeah.
Sasa unakosaje kufika pale chuo kikuu viwanja vya basketball ili uweze kuona ni kati ya timu zipi ambazo zitapita kwenda nusu finali na kuchuana huko mbele zaidi, au sio?
Ah. Basically tumefanya booking kuanzia asubuhi mpaka jioni.
I know, right? Alafu ukitoka hapo tunazama wapi?
Yeah.
The Live, si ndio? Heshima Bongo Flava kuona wale wasanii ambao walianzisha Bongo Flava wakiwa wanakuonesha kile ambacho kilikuwepo zamani na mpaka leo bado kinafanya vizuri, ukiachana na miziki yetu hii ambayo tumezoea. Nane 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 nane.
Hakuna cha trap pale.
Hamna.
Hapana, ni mwendo kutoa heshima kwa mtunyo shilingi 7,000 tu, pesa ndogo sana kwa ajili ya kutoa heshima ya Bongo Flava.
Hamna. True that, true that, true that.
Big up to you guys.
Nice.
Na dongo letu leo ni kwa wale watu ambao wanapenda sana kujitetea kwa kila jambo. Sometimes it's very unnecessary, mtu anaamua tu kujitetea, unakuwa yani lazima ujitolee kisababu fulani kwa nini umefanya kitu fulani, inakuwa sio issue. Sometimes ni better tu kuchukulia kama umefanya kosa, sema yes, kwani hapa nimekosea na hivi, lakini unaweza kujitetea, unatafuta njia around na vitu kama hivyo, unaonekana kama sio mtu wa kuaminika na vitu kama hivyo. So tupunguze kujitetea sana kama una tabia kama hiyo.
Yaani punguza kusema sorry. Unajua sorry zisiwe nyingi. Kila kitu I'm sorry, kila kitu I'm sorry.
Da.
Justify yourself kidogo tu. Nice. Tuko na wageni studio pia time hapa. Zeni kama tuna kill time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hii watajitambulisha kwenu upate nafasi ya kujua ni kina nani na ni lipi ambalo wanalifanya hapa. I'm all black, even the thing I'm sitting on is black. Oh yeah.
Na
You realize iko kitu sasa hivi.
kuanzia asubuhi like full black.
And I'm going all black. It's a Black Friday.
You're actually black.
Yeah. Eh?
But you are black.
I'm light skinned, girl.
You're black.
I'm black people but light skinned.
Black.
Haya bwana.
Tuanze hapo utambulisho.
Yeah, jina langu naitwa Osi Mzazi. Yeah, nafanya mziki wa Bongo Flava.
Okay.
Yeah, lakini sio Yemen.
Osi mzazi. Okay. True that.
Hapa.
Yo, mi naitwa Mo Risho. Naitwa Mo Risho au Mo Mchafu. Yeah.
Mo mchafu is better, eh? Naam, tuko na Mo mchafu. Hivi kwa nini Mo mchafu? Wewe huwezi kuwa mchafu bwana, utakuwa msafi tu.
Mo Mchafu nilipewa tu na washikaji.
Washikaji, uliwauliza kwa nini walikuita Mo mchafu?
Yeah, walidai kwamba jinsi uandishi tu wa mashairi.
Uandishi wako ni mchafu yani.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kazi zako zinaandikwa Mauritius. Mauritius is a place, right?
Mo Risho ndo jina la
Mauricio.
Mauritius.
Mo Mchafu ni kama nickname tu.
Ah. Oh.
Jina la kisanii ni Mauricio.
Oh.
Mo Risho.
Now that's clear.
Nice, nice, nice.
Iliwezaje ukapata kazi kuweza kufanya kazi na Godzilla mtu mbaya kwenye freestyle?
Godzilla ni msanii ambaye namkubali kwanza, namrespect afu namadmire kinoma the way anavyofanya music yake, au sio? Na mimi nilikuwa na dream muda mrefu kufanya naye kazi kwa sababu ni legend afu anajua nini anafanya. So nikawa
Ulimpataje?
jinsi ya kumpata Godzilla. Yeah, nilimtafuta nikaongea naye nikamuelezea kwamba aka appreciate, yeah, ali appreciate.
Oh, okay. Juhudi zako mwenyewe.
Baada ya kuona namkubali akaridhia kufanya kazi na mimi naye.
Nice. Okay.
True that, true that, true that.
Na kwa nini Zila?
Zila,
Hapa kwa wewe kumkubali nini? Mimi mwenyewe kuna watu wengine nakubali lakini sitaki kufanya nao kazi, you get it?
yeah, muziki wenyewe kwa unafaa kufanya na Zila. Yeah. Ndio maana
Ulishaiandaa kazi before ndo ukampelekea the other piece.
yeah, ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo.
Okay.
Tunatoa heshima ya Bongo Flava kesho na umemuita Godzilla legend.
Yeah.
Unadhani Godzilla ni legend?
Yeah. Sana.
Legend ni mtu gani?
Legend. Legend ni msanii ambaye mkongwe naweza nikasema, ambaye amefanya mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava.
Okay. Kwa nini Mo Music umefanya naye kazi?
Yeah, Mo Music kama Mo Music nilikutanishwa, yani Mo Music nilikutanishwa naye na mwanangu mmoja. Mwanangu anaitwa Big Jose. So Jose alikutana na Mo Music. Baada ya kukutana na Mo Music akamwambia kuna mwanangu mmoja anaitwa Osi Mzazi. Huyu mwana anajua. Umeona? Baada ya kumwambia vile Mo kwa mwana najua. Mo akatamani kunifahamu ili tufanyeje?
Fanya naye kazi. So unafanya hip hop ama unafanya R&B au Bongo Flava?
Tufanye naye kazi ya. Nafanya muziki wa Bongo Flava, nafanya hip hop, lakini muziki ambao nimekuja kutambulisha leo hapa hivi ni Bongo Flava, lakini hip hop nafanya. Yani Osi Mzazi kama Osi Mzazi ina maana Ni msanii ambaye anaweza akafanya staili tatu za muziki. Yeah man.
Hebu nionyeshe ladha yako. Give me something. Mpunguzie hiyo beat. Okay.
Yeah. Changamoto ya vyeti feki naifanya nzidi kuandika kabla hajasikika aliandika fande kwenye jicho la kisasi. Pepa karatasi japo ni hea tozisuboteke na gazeti dogo, achana na usela. Home paseke shule maskini kutokomeza huku mjini hali ni tete, bongo watu wanadalia majeneza. Muziki bongo masuperstar Kigoma, sijui ni nyota ya mchezo au mabingwa wa kuroga. Utanashati wa vijana nao unazidi kuongezeka baada ya kampeni kusikika tokomeza viroba. Sasa daa na mabasi ya mwendo kasi huku mhaya chocho za daa na mapenzi ya kudeti. Msukuma leo changamoto kwenye nchi ya makabila anavyosukuma ufisadi mpaka mswela na ndoto na ajira.
Tulia, tulia, tulia. Hivi kulikuwa kuna ugumu wote wa kumpata Mo Music?
Yeah man. Ya ugumu ukuwepo kwa sababu Mo Music alivyoambiwa na mwanangu Jose kwamba yeah,
Akasema wewe nataka kumuona nifanye naye kazi. Okay, hii ni kazi yako ya ngapi ambayo umeiachia na inaenda hewani?
hii hapa ni kazi yangu ya kwanza ambayo nimeachia official kama official na ndio inakwenda hewani.
Wasanii wengi sana wanatoaga ngoma yake ya kwanza alafu anakuja anasema haijafanya vizuri, anarudi anasema anatoa ya pili, hii nitaweza ikafanya vizuri. Vipi unahisi hii itakuangusha kwa sababu ni ngoma ya kwanza?
Hapana, hii haiwezi kuniangusha, jitokeze haiwezi kuniangusha. Kwanza ni sehemu ambayo tumeimba wote, tumeimba, si, yani tumeimba wote. Na ni ngoma kali. Sina imani ya kusema kwamba ngoma inaweza ikaniangusha.
Okay, vipi huku? Ni ngoma ya kwanza au ni ngoma ambazo tushafanya nyingi lakini hii inafidia?
Naweza sema ngoma ya pili, japokuwa ya kwanza haikufanya vizuri.
Ya pili. Tuje hapo hapo. Ya kwanza haikufanya vizuri, release. Ni nini ambacho kinakufanya hii ya pili useme kwamba itafanya poa?
Sometimes unakuta tu, je, muziki unaenda kwa hisia.
Yeah.
Hata ya kwanza nilipoitoa niliamini kwamba itafanya vizuri, sema haikuwa na promo kubwa. Kwa hiyo hata hii ya pili nimeona bwana nijisukume, at least ni nyimbo fulani ambayo nzuri, naamini Mwenyezi Mungu atajalia kila kitu kitaenda.
Ni ngoma ya ngapi ambayo tunahitaji? Hii ile ikiwa kwanza, hii ya pili, ni ngoma ngapi ambazo tunahitaji ili tuweze kusema kwamba hii tumeshatoboa hapa?
Hata iwezi jua, huwezi jua mtu anatoka na ngoma gani.
Ete.
So
True that, true that, true that.
Sometimes wasanii wanakuja wanapotea na wanafanya kazi na wasanii wakubwa sana. You get it? Shida inakuwa wapi kwamba kwa nini wasanii wanakuja alafu wanapotea? Yaani wakipotea wanapotea mazima kabisa.
seriousness tu, yani hivyo seriousness. Yani mwingine unakuta labda hayuko serious na kila anachokifanya, au mwingine ana vitu vingine sasa. Yeah.
Ukiambiwa upewe support ya vitu viwili sasa hivi kati ya umaarufu ama pesa, utachukua ipi?
Mtonyo babu.
Ah, yes. It's all about money, honey.
Oi, kama vipi tufungue Safe Flex ndio?
Yeah.
Tudondoke na mchongo right now.
The following points nitakwambia jinsi ya kushindana na mshindani wako. Kila mtu anakuwa na mshindani wake in one way or another. Okay, cha kwanza lazima ujue washindani wako ni wakina nani. Sometimes unaweza kuwa unafanya hiyo aina ya game ambayo, au tuseme kwenye muziki, unafanya aina ya muziki ambao so far hamna mtu anafanya muziki kama wewe. Kwa hiyo huna mshindani. Lakini ukiwa unajua kabisa mimi nafanya hip hop, watu wa hip hop wako wengi. Kwa hiyo lazima ujue watu ambao at least wako kwenye level yako unashindana nao. Then kingine, jaribu kujua umemzidi kipi. Watu wote hawajalingana, kuna kitu ambacho umemzidi, kuna kitu ambacho umepungua. Jaribu kujua wewe umemzidi kitu gani. Then tambua mapungufu yake, jaribu kumsoma. Je, huyu hapa, let's say nikizungumzia kwenye masuala ya muziki, mtanisamee. Unakuta labda mshikaji anaimba vizuri lakini mpaka aandikiwe mistari, au anaimba vizuri lakini hana connection na manager kubwa, au hana connection na show, lakini mimi ninazo. Jaribu kujua mapungufu yake ni yapi. Then unaambia point ya nne, yatumie mapungufu yake on your benefit, kwamba mimi najua mimi nina vifaa na watu famous ambao wanaweza kupush kazi yangu, kwa hiyo yeye hana. Kwa hiyo mimi natumia mapungufu yake kwa faida yangu. Alafu cha mwisho, kuwa unique na tafuta njia tofauti ya wewe kushinda. Kwa mfano, hii inazungumzia kwenye masuala sasa ya biashara. Unaweza kukuta let's say mtaa wa Sinza, ukienda sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wanauza kitu hicho hicho, chips kuku, chips kuku, chips kuku. Hao ni watu ambao unashindana nao. Utofauti wako utakuwa ni upi? Utaangalia huyu mwenzangu anachelewa kufungua na anawahi kufunga, basi mimi nitakuwa unique, nitafanya hivi. Au mimi nitatafuta watu ambao wanavaa sare, wanavuta wateja. Kwa tafuta unique fulani hivi. Kuna sehemu watu mtu unaweza kukuta panajaa, chakula sio kizuri, lakini kuna kitu fulani kinavuta wateja zaidi. That's my point. Ushindani upo na lazima tushindane kila siku ili tufike sehemu fulani. Nifungie step up, tuende kwenye short break. We'll be right back.
Ni Funky Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday, your five select.
Ni furahi.
Funky Friday.
Tumerudi ndani ya mjengo time hapa na Sean Boy kwa 185 Select. Wale ambao mko nyumbani pia, I hope mnatuma comments zenu nyingi sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Au sio? Yes, 5 Select Sean Boy inaongoza kuwapa platform upcoming artists, right?
Kabisa. Na pia tuna video mbili ambazo tunazibatoisha today. Ben Pol featuring Darasa Tatu, hiyo ni A. Kwa comment kwa kuandika A kama unadhani ni bora. Alafu B, OMG pamoja na Quick Rocka wanakwambia watasema. So usiharibu kura yako kwa kuiandika vitu vingine otherwise.
True that, true that. Ngoma yetu inaitwaje?
Ngoma inaitwa Jitokeze.
Jitokeze, nani kafanya?
Ngoma imefanywa na Kazi to the Fire, ni Kazi Moto.
Okay.
Share Music. Yeah, man.
Na video?
Video imefanyika kwetu studio na Msafiri.
True that. Hii ni time ya kuitazama hiyo hapo kama vipi? Press play. Sisi tunakuacha wewe. Yebo, kitu cha jitokeze au sio? Baada ya kupokea video yako mkononi na ikizingatia ndio ngoma ya kwanza ambayo una release, vipi ulijisikiaje?
Ya, binafsi nijisikia poa sana. Nijisikia poa.
Okay.
Yeah, man.
Na ni kile ambacho ulikuwa unakihitaji au ni kile ambacho pesa yako inamaanisha kwamba ameitendea haki Msafiri? Au kuna kitu utamani kiwemo lakini kikosekana?
Ya, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilihitaji viwepo, lakini mimi binafsi mwenyewe, yani binafsi siwezi kuizungumzia sana. Yani napenda kazi yangu ninavyofanya nipate comment kutoka kwa watu. Hii hapo ndo itanijenga zaidi, lakini mimi mwenyewe binafsi siwezi kuna ni
It's a nice video by the way, na ngoma kali pia.
Kwa yeah, comments ambazo ulishawahi kuzipata ambazo zile uliambiwa uzitendee kazi ni zipi?
sawa sawa. Kwa sababu mpaka sasa video ina maana hapa hivi ndio ina maana tumeachia. Tumeachia na video ndio imeingia YouTube.
Kwa wale uliowaonyesha.
So kwa wale ambao nilioonyesha, asilimia kubwa ni management yangu ndio iliyozungumza. Yaani kwamba ndio tulikaa kutizama mimi na management.
Nice.
Na management.
Okay.
Okay. Bwana, ya kwetu inaitwaje?
Jimwage.
Aha, nani kafanya audio?
Audio kafanya D Monster na Joff Master.
Video.
Video kafanya Director Flex Montage.
Okay. Kwa hiyo ngoma ilikuwa na maproducer wawili.
Yep.
Let's watch, let's see and let's hear pia. Verse ya Zila na yako siwezi kuzitofautisha. You guys sound almost the same yani. Kafumba hivi akamaliza Zila ukaingia wewe afu nikajua bado Zila anaendelea.
Watu wengi wanaongea hivyo, lakini so mtu ambaye na copy style yake kabisa
Ila ni mtu ambaye anakuinspire sana.
ameniinspire, yeah.
Watu wanashindwa kutofautisha, like wakisha kuwa inspired wanaishia kuwa na copy msanii. Wewe unajuaje kama ufanye the same? Kwa sababu so far umeshapata comment kwamba una sound kama yeye. Utaenda kulishughulikia hilo swala, uta change uwe kama kitu kingine.
Sauti yangu iko hivyo. Yaani sauti yangu iko hivyo. Mimi si sound, labda mtu mwingine anavyonisikiza anaweza kusema, mwingine anasema mimi na sound kama bonge la nyau, lakini tofauti kabisa. Yeah. Kwa hiyo kila mmoja na sikio lake.
True that. Nice. Okay, project ndo ishafika kwa wananchi. Unahisi ni nini ambacho unawadai wao haswa?
Kusupport tu muziki mzuri, ya kusupport hivyo ili tuweze kufikia katika malengo ya hatua nzuri.
Malengo. Okay, na una management tayari?
Management sina.
Bado.
Yeah.
Na vipi, unaona kwamba unaweza ukaenda fresh tu mwenyewe bila management au inahitajika iwepo pia?
Management muhimu kwa sababu kuna vitu vingi vigumu, afu isitoshe kwamba bado hajakuwa na income nzuri.
Sasa unaweza kumkusanya mwanao tu kama bwanangu wewe sikiza, wewe nisaidie tu kufuatilia nyimbo na interviews, alafu mwanangu wewe njoo utakuwa unanipiga picha nini ili tukitoboa tunatoboa wote yani.
Sometimes unajua hata watu nao wana maisha yao, kwa hiyo inabidi wafanye vitu fulani ambavyo vitakuwa navyo wananufaika navyo. Sasa kwa kuwa mimi bado sija achieve hivyo, sasa unakuta kwamba nitakuwa na wabana wao na mimi pia vile vile.
Mbali na muziki una issue gani?
Okay.
Mitikasi tu Mission Town, mambo mingi mjini.
Brother, tayari una management na inakusimamia kazi zako.
Yeah, man. Yeah. Sawa sawa.
Vipi, unahisi kwamba msanii ambaye anaanza bila management na msanii ambaye ameisha kuwa na management lakini anaanza, kuna utofauti kati yao?
Ya, utofauti unakuwepo kwa sababu hata mimi mwenyewe nilianza kufanya mziki pasipokuwepo na management, nikakomaa mpaka kuja kupata management. Lakini binafsi hata kupata management ilionyesha uwezo binafsi ambao nilikuwa nao.
Okay.
Uwezo wa kuandika, uwezo wa kuimba, yani kuwa na ladha tofauti tofauti ndio ikanifanya mpaka sasa niwe hapa naweza nikazungumza hivyo.
Unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Kibongo bongo.
Tuanze bongo kwanza.
Kibongo bongo msanii ambaye natamani kufanya naye kazi hata kama ni kesho, Young Killer.
Young Killer.
Yeah,
Ah,
True that.
man.
that's a good taste.
Wow, inabidi tuanze tu short break, right? Tuanze short break alafu tukirudi nini tukae chema tu discuss topic ambayo liko mezani nini hatari.
Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday, your vibe select.
Ni furahi.
Funky Friday.
Well, it's about that time, si ndio? Chemba. Niseme kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo kwenye chemba yetu. Easy, inasema
Ni kitu gani kinakufanya ujivunie wewe kama wewe?
yes, kitu gani kinajifanya ujivunie wewe kuwa wewe?
What makes you feel proud? Kwako.
Kitu ambacho kinanifanya nijivunie kwanza kipaji changu tu.
Sogeza microphone.
Kipaji chako, right?
Yeah man.
True that, true that.
Yeah.
Hapa
Nafikiria na mimi kama mshikaji tu.
kipaji chako, right? Kwa nini kipaji chako, bro?
Yeah. Nahisi kiko tofauti na watu wengine. Yeah.
Okay, sawa. Shimi. Wow.
Well, mi kinachonifanya nijifanye
Ujifanye au ujivunie? Na kujifanya tena.
nataka nijifanye tena.
Oh.
Nijivunie kuwa mimi. I don't know, man. I don't know. I think uniqueness wangu. Alafu mimi hapa nina akili sana. Na my knowledge. Na my skills on my head, if you know what I mean. Like ni yule mtu ambaye anaweza kafundishwa kitu dakika 5 alafu nikaelewa. I think that's why I'm proud of myself and because I'm shady. Yeah, that's why. Yeah, I'm shady and I'm proud of it.
Okay, bro, kwa nini kipaji chako?
Whatever you.
Yeah, kwa sababu kipaji changu kimenibadilishia mfumo wa maisha yangu kutoka nilipokuwa mpaka sasa hivi hapa nilipo, ndio maana nimezungumzia kipaji changu.
Aw.
True that, true that, true that.
Kwako?
Mi kitu ambacho najivunia ambacho kiko tofauti sana na vitu vingine, nahisi ni kazi yangu je. Mimi najivunia kazi yangu, yes, kwa sababu kazi yangu imenipa platform kubwa sana kuweza kufahamiana na watu tofauti, kutengeneza deals nyingine tofauti, halafu kutengeneza pesa nyingine tofauti, you know what I mean?
Aw. Ikitokea tumelose hiyo kazi.
Yani hii kazi nikilose napata kazi tena nyingine. Kwa hiyo ni kazi tu.
Tukistaafu. Tukistaafu sio kazi.
Nikistaafu imeshanifikisha pale nilipo tayari.
Kwa hiyo you want to be proud of yourself?
I will be proud of myself kwa sababu kazi yangu ilinifikisha mpaka nimestaafu. You know what I mean?
Oh.
Yeah, wale unajua wanajeshi ambao wanastaafu yani mpaka mizinga na nini na vitu kama vile, yani wanastaafu kiheshima tayari kwamba kazi yake imemfikisha pale.
Oh. But you're not gonna get that here, honey.
Na pamoja kwamba anakuwa amestaafu, lakini akipigiwa simu anytime anadondoka jeshini, anapambana nini ingawa kastaafu.
Yeah.
Umeelewa kitu kama
And I think I'm proud of umri wangu na no.
eh, ushamaliza.
Sijama, I'm so proud of myself, honey. Proud mahali nilipofikia mimi na umri wangu na wale watu ambao walikuwa wananiambia like, "Vanilla, you cannot make it."
Silikuwa kitu kimoja. Chemba inasemaje?
Honey, I'm already here.
Chemba inasemaje?
No, Winnie. Kitu gani kinakufanya ujivunie wewe kama wewe? What makes you like, I know, right?
Kitu umetaja vitu. Hey.
Like there could be. I'm proud kwamba nina vitu vingi vya kujivunia.
Anyway. Naam, true that, true that, true that.
Paris, honey? Nah.
Okay, sawa. Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki zako, bro?
Mashabiki zangu nawaambia wa support kazi, wachungulie YouTube kule hivi, waingie kwa wingi. Hivyo eti.
Nice, nice, nice. Hapo.
Sawa.
Yeah, hata mimi pia vile vile wacheki ngoma iko YouTube kwenye bio yangu. Watacheki kwenye YouTube kuna linki pale.
Okay.
Ilikuwa ni crazy third.
Funky Friday, design kama we killing time like nobody's business.
Ah.
Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. Oi, design kama tunaikaribisha weekend kwa shangwe nyingi sana.
Ah.
Natumaini mtaenjoy weekend yenu vizuri, lakini all in all, play safe, don't drink and drive tunasemaga. Alafu hakikisha kwamba you're in a safe place na unarudi nyumbani salama tu bila matatizo yoyote.
Tukutane kesho basketball pale UDSM na pia baadaye jioni tukutane Dar Live tukiwa tunatoa heshima ya Bongo Flava.
Hiyo kesho hiyo, au sio?
Hiyo ni kesho.
True that. I go by the name T-Boy 360 kwenye social networks zote. She goes by the name Vanilla Dama kwenye social networks zote. Na ngoma ambayo imeshinda video battle siku ya leo ni hapa. Sisi tuna sign out. Tukutane Jumatatu.